Miaka 90 kwa mabingwa wa kihistoria wa Tanzania da Yanga Afrika. Ubora wa jezi ya Yanga na details ambazo zinapatikana. Kwa upande wako ni ipi tathmini yako fupi tu kwenye jezi hii ya kijani ya nyumbani?
Kwanza ni jezi ambayo inaelezea utajiri uliopo ndani ya Yanga, maana utajiri wa kihistoria. Hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo zinaweza zikasababisha jezi ikapendwa zaidi na ikapata mauzo makubwa zaidi.
Naam.
Kwa maana kuweka mwaka 1935 ni kuendelea kuwakumbusha wanayanga ni kwamba klabu hii ni klabu moja, klabu kongwe na klabu ambayo inaendelea kusimama imara katika miaka yote ambayo imekuwa ina changamoto za hapa na pale. Na katika miaka yenye changamoto pia kuna miaka ambayo Yanga wamepata mafanikio. Kwa hiyo inaendelea kuwakumbusha historia Dar es Salaam Young Africans na namna ambavyo inavyoendelea kupambana, lakini wakati huo huo inawaelewesha hawa mashabiki wadogo ambao wanaanza kuchipukia katika kuisupport klabu ya Dar es Salaam Young Africans watambue ya kwamba klabu ya Yanga haikuanza jana wala leo. Klabu ya Yanga ilianza miaka mingi iliyopita na imeendelea kufanya vizuri na hivi sasa inaangazia kusogea mbali zaidi kimataifa. Kwa hiyo katika hiyo sababu tu mojawapo ya kuweka na historia ya Yanga lakini pia kusherehekea hiyo miaka 90 ya Dar es Salaam Young Africans, watapata mauzo makubwa kupitia kwa mashabiki wao ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu, lakini pia watapata mauzo makubwa ambacho ni kitu ambacho kinategemewa kupitia pia kwa hawa vijana wadogo ambao wanaelezewa sasa historia ya Yanga jinsi ilivyo. Lakini mimi naamini klabu ya Yanga ingeweza kufanya biashara nzuri zaidi katika jezi za msimu huu kama tungepata kampuni maalum ambayo ina manufacture hizi jezi. Kwa sasa hivi hatujajua ni kampuni gani ambao wanatengeneza hizi jezi, lakini pia kuwasaidia Yanga kuzisambaza zaidi. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba Yanga wametambulisha jezi baada ya kipindi ambacho wameachana na Sheria Ngowi ambaye alikuwa designer wao. Watu waelewe ni kwamba Sheria Ngowi huyu hakuwa tunasema mtengeneza na msambaza. Huyu alikuwa ni mtu ambaye ana design, mtu ambaye anaunda aina gani ya jezi ambayo inatakiwa kuvaliwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.